Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, ni siku nyingine tena tunakutana katika Kapu la Habari. Mimi ni Hilal Seif Riyami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Zuberi Mgaya. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Baitul Mali na Tampro watoa zaka ya shilingi milioni 50 kwa watu 100 wenye uhitaji na wanaostahiki. Wadau wa mkonge wabainisha changamoto ya uingizwaji wa kamba za plastiki na magunia kutoka nje ya nchi. Katika rubaa za kimataifa, bei ya mafuta ya panda baada ya mazungumzo ya Marekani na Irani kukwama. Na mkapu la habari linaanzia jijini Dar es Salaam. Baitul Mali Tanzania kwa kushirikiana na jumuiya wataalamu wa Kiislamu Tampro wametoa zaka ya jumla ya shilingi milioni 50 kwa watu wenye uhitaji 100 wakiwemo wajasiriamali wadogo waliounguliwa na vibanda vyao katika soko la Ubungo Mawasiliano jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Bi Aisha Mpatila inasimuliwa naye studio Rajab Shaban Matuga.
Pamoja na wajasiriamali wadogo walioathiriwa na janga la kuunguliwa vibanda vyao katika soko la Ubungo Mawasiliano, wanufaika wengine ni familia zilizoathirika na mvua katika kijiji cha Doda, wilaya ya Mkinga mkoani Tanga, wagonjwa, wanafunzi, wafungwa na wenye madeni.
Na hii ni awamu ya kwanza, tutaendelea kugawa kadri tunavyopokea zaka hiyo. Haya tunayafanya sisi kama Baitul Mali, hususan za kuwajengea watu uwezo, wakiwemo kina mama, kuwapa nguvu za kiuchumi. Tunaunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kwa sasa inaongozwa na Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba tunataka tujenge uwezo ili kukuza kipato cha wananchi na hivyo kuinua maisha ya kila Mtanzania na kila mwanajamii.
Kipindi soko linaungua nilikuwa sina mwelekeo kabisa, nilikuwa naona kabisa yani hapa sina tegemeo, lakini kupitia hii zaka niliyopatiwa leo naweza kuanzisha upya biashara yangu na nikaendesha maisha yangu. Nashukuru sana.
Baitul Mal Tanzania ilianzishwa mwaka 2002 ikiwa na jukumu la kukusanya na kugawa zaka, na mnamo mwaka 2022 ilipata msukumo mpya, na tangu hapo imefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi milioni 120 na kuzigawa kwa watu wenye uhitaji.
Zaka, nguzo hii ya Kiislamu, inakuja sasa kumtaka yule ambaye aliyekuwa nacho cha ziada, akifikia kiwango fulani basi atoe sehemu ndogo ya ile mali yake ili waweze kusaidiwa hawa ambao hawana uwezo wa kupata mahitaji yao ya lazima. Hawa tunaita, kuna watu tunaita mafakiri, ni yule ambaye kwamba kipato chake ni cha chini kabisa. Kuna maskini ambaye anapata kidogo lakini hakimtoshelezi. Sasa hawa wanahitaji kupata uungwaji mkono. Kwa hiyo zaka inaunga mkono, ndio maana tunasisitiza kwamba katika vitu ambavyo vinaweza kupunguza umasikini kwa spidi kubwa sana, basi ni swala zima la utoaji wa zaka.
Kitendo cha kujumuisha utoaji wa zaka hiyo kwa kuwalipia faini wafungwa waliopo magerezani kunapongezwa na baadhi ya taasisi zinazojihusisha na kuangalia wafungwa ikiwemo Shura ya Maimamu.
Sisi tumekuwa tuna muda mrefu tunawasaidia. Kuna baadhi ya wafungwa ambao wamekuwa wanafungwa lakini wanashindwa kulipa faini, na faini zenyewe zinakuwa ndogo, wakati mwingine shilingi 50,000 mtu anafungwa miezi 6, wakati mwingine shilingi 500,000 mtu anafungwa labda miaka 2. Tunaamini kwamba kwa utaratibu huu ambao watu wa Baitul Mali wamesema kwamba utakuwa ni endelevu, yani kila watakapokuwa wanagawa zaka watakuwa wanaangalia na wafungwa.
Tunaamini kwamba itasaidia kupunguza tatizo la hao watu walioko kule gerezani. Lakini pia tunapofanya hivyo inasaidia maana unasaidia nchi pia vile vile kupunguza ule mzigo wa huduma, kwa sababu anapokuwa gerezani kwamba anakula, analala, anatibiwa na kadhalika. Kwa hivyo mnaposaidia kuwatoa mnakuwa mnapunguza ule mzigo.
Jijini Mwanza, jamii imeaswa kuwa na tabia ya kuunda vikundi vyenye tija kwa ajili ya kujitoa katika masuala mbalimbali ya kijamii pamoja na kupinga vitendo vya kihalifu na uhalifu, hali itakayosaidia kuwa na jamii yenye maadili mema. Nuhu Stima anaarifu zaidi.
Hayo yamejiri mara baada ya kikundi cha Upendo Federation kushiriki katika zoezi la pamoja kufanya usafi katika zahanati ya jeshi la polisi iliyopo kata ya Mabatini jijini Mwanza, ambapo mkuu wa zahanati hiyo mrakibu wa jeshi la polisi SP Dr. Steven Kisaka ameitaka jamii kutumia zahanati hiyo kupatiwa matibabu ya kiafya.
Tunaamini kabisa katika kikundi hiki cha Upendo, mmoja wapo akipata changamoto ya kiafya, basi anajua kuna zahanati ambayo iko karibu ambayo anaweza kukimbia kama mdau, kama mwanajamii akaweza kupata tiba kwenye eneo letu. Na sisi tunaahidi katika zoezi linalofuata mahali popote pale ambapo litaendelea, sisi kama kikosi cha afya zahanati ya polisi Mabatini tutajumuika na wao pia katika eneo lolote lile ambalo polisi kata atakuwa ametukaribisha au kikundi cha Upendo ambacho kitakuwa kimetukaribisha. Kwa hiyo wao Upendo wawe karibu sana na sisi, watumie zahanati yetu kama sehemu ya matibabu, familia zao, watoto wao watumie kituo chetu, na sisi tutakwenda kwenye jamii pia kwa ajili ya kuifikia na kuungana na nyinyi.
Mwenyekiti wa kikundi cha Upendo Federation Selemani Kapera amesema lengo la kikundi hicho ni kushiriki kikamilifu katika masuala mbalimbali ya kijamii, huku akitoa wito kwa wadau na wahisani kuwashika mkono juu ya upatikanaji wa vitendea kazi vya shughuli hizo za kijamii.
Tumeanza kidogo kidogo na bado tupo kidogo kidogo. Kwa wote ambao wana vifaa, tunaomba tunawafadhili, watufadhili, na bado tuna mahitaji ya vitu. Tumepungukiwa kama bajaji, tumepungukiwa makoleo, tumepungukiwa mafyekeo kwa sababu ya kufanya usafi. Tuko kwenye jamii tunasaidia, na sisi pia viongozi ambao wanafaa watusaidie, kwa sababu bado tuna vitu ambavyo tunavihitaji ni vingi, na tunaomba viongozi watushike mkono.
Mkaguzi wa polisi Shabani Kishakala, ambaye ni polisi wa kata ya Mabatini, ameelezea umuhimu wa kuwa na vikundi vinavyojihusisha na masuala mbalimbali ya kijamii, hususan katika kukataa vitendo vya kihalifu na uhalifu katika jamii.
Na tunaambizana changamoto ni zipi, tunaombizana fursa kwamba sasa katika fursa hii kuna mikopo ipo ambayo inahitaji kikundi, baadhi wataenda kuchukua mikopo na baadhi wataweza kufanya kazi zao. Kwa hiyo vikundi vinasaidia kama unavyoona sisi ambavyo vimetusaidia. Leo tumeamkia hapa muda huu ambapo wengine wangekuwa wameamka kwenda kufanya uhalifu, lakini sisi tumeamkia hapa kwa ajili ya kufanya matendo ya shukrani. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba tunahamasisha sasa kwamba kwa sehemu nyingine na sehemu nyingine kuweza kuwa na vikundi kama hivi, kwa sababu kama wanavyojua kwamba vikundi vina faida zake, hasa vikundi hivi ambavyo ni vya malengo.
Katika jitihada za kuimarisha zao la mkonge nchini, Bodi ya Mkonge Tanzania na wadau wengine wamebainisha changamoto ya uingizwaji wa kamba za plastiki na magunia kutoka nje ya nchi kuwa kunakwamisha sekta hiyo licha ya ukuaji wa zao hilo. Hapa ni taarifa zaidi. Yamebainika hayo katika ziara yake ya siku ya pili ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Balozi Waziri Salum mkoani Tanga, ambapo ametembelea viwanda mbalimbali na kujionea kasi ya uzalishaji na kusikiliza changamoto zinazowakabili wadau hao wa maendeleo. Licha ya mashine kuendelea kuunguruma viwandani na kutoa bidhaa bora, kilio kikuu cha wadau wa zao la mkonge ni utitiri wa kamba na magunia ya plastiki yanayoingizwa kutoka nje ya nchi, jambo ambalo linazidi kubinya soko la ndani na kufifisha juhudi za wakulima.
Wizara ya Mifugo waliweza kujenga hoja ya kuruhusu kuingizwa kwa nyuzi hizi za plastic kwa malengo ya kutengeneza nyavu za kuvulia samaki. Lakini sasa kidogo wana abuse, haitengenezi ile lengo lilokusudiwa, badala yake zinalishwa kamba kwa wingi ambazo sasa zinaweza kudefeat kwa namna fulani likatoa sekta yetu ya mkonge. Lakini yapo watu ambao walikabidhiwa viwanda kwa malengo ya kuendeleza viwanda vya magunia, lakini havizalishi. Tunapambana kuhamasisha, lakini bado kwa chini. Lakini tunaona magunia kutoka nje ya duty ambayo yanatoka nje ya nchi yanaingia ndani. Sasa maana yake ni kwamba tunachangia kukua uchumi wa nje, Wakati sisi fursa hiyo tunayo, na mahitaji ya magunia ya mkonge nchini ni mkubwa sana.
Kiwanda cha kamba ya plastiki sisi pia tungeweza kukifungua tu. Ukitoa maagizo tunafungua tu hata ikiwa mwezi ujao. Tunaona kwamba tunaomba sana serikali kuweka mpango wa maksudi kusaidia hivi viwanda vya kamba kama alivyosema DG. Hapa kuna changamoto ya kimazingira, lakini pia kimaslahi, kiajira.
Kufuatia malalamiko hayo ya wadau, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara Balozi Waziri Salum ameahidi kufanyia kazi changamoto hiyo ya ushindani usio sawa sokoni.
Tulipewa maelekezo na Mheshimiwa Rais kufufua vile viwanda ambavyo vimekufa, na moja ya ziara yangu sehemu ambayo nimetembelea ni kiwanda ambacho kilikufa lakini kimefufuliwa, kile kiwanda cha sabuni na mmeona wenyewe kinakwenda vizuri, kimeajiri watu zaidi ya 300. Kwa hiyo tupo kwenye mchaka mchaka huo kuhakikisha viwanda vyote ambavyo vimekufa vinafufuliwa. Ziara yetu imekuwa ya mafanikio sana, tumekutana na wawekezaji wenyewe waliowekeza, tumezungumza nao, tumewasikiliza, na yale ambayo serikali inatakiwa kuyafanyia kazi tunaenda kukaa chini na timu yangu ya wataalamu ili tuweze kuyafanyia kazi, na mwisho kumshauri Mheshimiwa Waziri ili yale maamuzi ambayo yapo kwenye meza yake aweze kuyafanya.
Uongozi wa serikali ya mtaa wa Kwedisewa wilayani Handeni mkoani Tanga kushirikiana na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Kiislamu Handeni, Handeni Islamic, wamefanya zoezi la usafi wa mazingira katika eneo la jengo la ofisi ya mtaa huo kwa lengo la kuhamasisha jamii namna bora ya kutunza mazingira. Zuberi Mgaya anatupasha zaidi.
Akizungumza wakati wa zoezi hilo iliyojumuisha wakazi wa mtaa huo pamoja na wanafunzi wa shule ya Kiislamu Handeni, mwenyekiti wa mtaa huo Omar Kibinda ameupongeza uongozi wa shule hiyo kwa utayari wao kuwafundisha wanafunzi namna bora kushirikiana na jamii wakati na hata baada ya masomo yao.
Niwashukuru na kuwapongeza uongozi wa Handeni Islamic kwa kuja kuiunga mkono jamii ya mtaa Kwedisewa, kuja pamoja na wanafunzi wao kufanya usafi, kuungana nasi kufanya usafi wa mazingira katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Handeni. Lakini vile vile niwapongeze jamii ya mtaa Kwedisewa ambao siku za nyuma tulishikiana kufanya usafi katika maeneo haya. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni endelevu kila wakati kufanya usafi katika maeneo ya taasisi za kiserikali, lakini vile vile tunaunga mkono ile jitihada ya serikali kwamba kila Jumamosi ya mwisho iwe lazima kufanya usafi katika maeneo yetu.
Mmoja wa walimu wa shule ya sekondari ya Kiislamu Handeni, Mwalimu Kombo Madoti, ameelezea lengo la kuwashirikisha wanafunzi hao na jamii iliyowazunguka, huku akitoa wito kwa jamii kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika usafi wa kutunza mazingira.
Katika ofisi ya mtaa Kwedisewa tukishirikiana na viongozi mbalimbali wa kiserikali katika mtaa huu wa Kwedisewa kwa lengo la kuweza kufanya usafi. Tumeweza kufanya usafi wa mazingira sisi walimu wa Handeni Islamic pamoja na wanafunzi wetu, lakini pia na wanajamii wa mtaa Kwedisewa tumeweza kuhudhuria kwa pamoja na tukafanya shughuli hizo. Nitoe wito tuendelee kufanya usafi ili tuweze kuipa mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano Tanzania katika swala zima la mazingira.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wameushukuru uongozi wa serikali ya mtaa Kwedisewa kwa kuwapatia fursa ya kujifunza mambo mbalimbali ya kijamii kwa kujumuika na wakazi wa mtaa huo.
Sisi ni miongoni wa wanafunzi wa Handeni Islamic Secondary School. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya mtaa Kwedisewa iliyoko chini ya kiongozi Omari Kibinda. Tulishirikiana nao kufanya usafi wa mazingira pamoja na kupanda miti. Mwenyezi Mungu awabariki kwa uongozi wao uliotukuka. Hivyo basi, tunakaribisha wazazi walezi kuwaleta watoto wao ili waje wajifunze maadili mazuri.
We are here in order for learning different things. We are coming here for planting trees and cleaning our surrounding according to conserve our environment.
Katika kuunga mkono jitihada za serikali kwenye sekta ya elimu nchini, wadau wa maendeleo kutoka taasisi Nyansao wametoa mifuko ya saruji takribani 500 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya elimu katika wilaya ya Butiama mkoani Mara. Hii hapa ni taarifa zaidi na Nuhu Stima.
Akizungumza wakati akipokea mifuko hiyo ya saruji, kaimu afisa elimu sekondari wilaya ya Butiama Mwalimu Emmanuel Kibona amesema kupatikana kwa saruji hizo zitasaidia kukarabati na kutanua miundombinu ya elimu kwa wanafunzi wa shule za msingi pamoja na sekondari.
Mifuko hii ya simenti hakika itakwenda kutusapoti kwa asilimia kubwa Katika shughuli zetu za miundombinu. Miundombinu ni mingi ambayo inaendelea kujengwa kwa ajili ya kukwamua wimbi kubwa la wanafunzi ambao hawajiungi na kidato cha kwanza, na isitoshe tunatarajia kupokea wanafunzi 2028 kwa madarasa yote mawili watakaomaliza la sita na watakaomaliza darasa la saba 2027. Na sasa kwa kuwa tunapata mifuko hii, tutaendelea kuboresha miundombinu, na miundombinu hii ipo idara ya elimu sekondari, idara ya elimu msingi, kote ni miundombinu mingi na inahitajika kujenga.
Katibu wa mbunge wa jimbo la Butiama Buchebuche, wakati akikabidhi mifuko ya saruji kwa niaba ya mbunge wa jimbo hilo, amewataka viongozi wa sekta ya elimu na serikali za vijiji na mitaa kuhakikisha mifuko hiyo inatumika katika matumizi yaliyokusudiwa.
Mgao wa mifuko 500 ya simenti ambayo Mheshimiwa mbunge ameipokea kutoka taasisi ya Nyansaho Foundation na kuileta jimbo la Butiama kwa ajili ya matumizi kama tulivyosema, ofisi za vijiji, shule za msingi pamoja na shule za sekondari. Kwa hiyo tutakapoipata hii mifuko ya simenti tuitumie vyema kulingana na mahitaji iliyotolewa kwa ajili ya hayo.
Nao baadhi ya viongozi wa serikali za vijiji waliofika katika zoezi la kupokea mifuko hiyo ya saruji wameishukuru taasisi ya Nyansaho kwa kutoa msaada huo utakaosaidia kukarabati miundombinu ya elimu wilayani humo.
Ni ukweli kabisa, tunashukuru Mheshimiwa mbunge kwa msaada wake, na sisi kwenye kijiji chetu cha Bisari tuna ujenzi wa sekondari ya Dr. Mahera Secondary School pale Bisari. Kwa hiyo kwa msaada huu ambao tunaupata leo, maana yake utatuwezesha kidogo angalau kutusukuma sukuma kwa ajili ya kuendelea kukamilisha baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yanatupa shida.
Hii imekwenda kutujengea amani kubwa sana kwenye uongozi ngazi ya mbunge, hata kwetu sisi viongozi wa serikali za vijiji.
Kuna maboma mengine hayajamalizika, mengine yako ngazi ya msingi, mengine ngazi ya lenta, lakini kupitia leo huu mgao wa saruji ambazo tumepewa na Mheshimiwa mbunge kupitia Nyansaho Foundation, hii italeta faraja kubwa kwa sababu haya maboma yatakamilika.
Tukielekea kisiwani Pemba, uharibifu wa mazingira ya bahari unaochangiwa na shughuli za kibinadamu ikiwemo kukata miti hovyo aina ya mikoko pamoja na mabadiliko ya tabia nchi zimetajwa kuathiri pakubwa shughuli za kiuchumi kwa wakazi wa shehia ya Tibirizi, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Taarifa yake Juma Seif inasimuliwa studio.
Kama ilivyo kwa wananchi wa maeneo mengi kisiwani Pemba, uchumi wao unategemea rasilimali bahari. Hivyo ndivyo hali ilivyo kwa wakazi wa shehia ya Tibirinzi wilayani Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba. Lakini uharibifu wa mazingira ya bahari ikiwemo ukataji hovyo wa mikoko unapelekea athari mbaya za kiuchumi.
Yale ni pamoja na mazingira na miti hii mikoko tunayoiona. Siku ya zamani kabla ya kuwa hapajawa hivi, hapa palikuwa na mikoko mingi na barabara ilikuwepo, ilikuwa ni nyembamba ambapo vikipita vyombo kama ngarawa kwa kutuvusha. Lakini kutokana na matatizo na mambo yaliyojitokeza na tabia ya nchi, bahari hii imelika na kumong'onyoka na baadhi ya mikoko kufa kabisa, na miti ikiondoka na uhai haupo, kwa sababu tunajua maisha yetu ni bahari. Kwa hiyo kuja sie tukapanda hapa ni kuirudisha hiyo hali.
Katika kukabiliana na hali hiyo, wadau wa mazingira, taasisi ya Zenjo Holding wameratibu zoezi la kupanda miti zaidi ya 5,000 ya aina ya mikoko katika maeneo yaliyoathiriwa, wito ukitolewa kuitunza miti hiyo.
Kupanda ni jambo moja, lakini baada ya kupanda kuna mambo mengi uyazingatie, ndio ulichokipanda kiwe na tija, na tija yetu mwisho ni ule uhifadhi. Kwa hivyo tujitahidi sana kwenye kusimamia hii kwa ile eneo. Ninavyojua wakati mwingine kukiwa na kiangazi kikubwa, vijana wanatoka wanacheza mpira hapa.
Baratu. Sawa sawa.
Kwa hivyo tuzingatie na tuwazuie wasifanye, kwa sababu wanapocheza mpira watakata tu hayo.
Mikoko inavyokuwa hii ni sehemu ya vile viumbe vidogo vidogo ambavyo pia vinakuja kuongeza uchumi wa wananchi ambao wanakaa maeneo hapa ya karibu.
Akiongoza zoezi hilo, mkuu wa wilaya Chake Chake Bi Zuhura Mgeni Othman amezitaka mamlaka husika kuhakikisha wanachukua hatua za kisheria kwa wale watakaobainika kuharibu mazingira ya bahari.
Kwa sababu bado Pemba ina haiba ya ukijani. Tuna mandhari za fukwe zilizopendeza na pekee tunajivunia uwepo wa miti. Kwa hiyo Tuendelezeni kupanda miti ili iweze kutusaidia, iweze kutuvutia, iweze kuvutia watalii ili kuona vipi tunaitunza.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Pemba ndio kunahitimisha Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Zuberi Mgaya.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa, tukianzia huko DRC. Mamlaka ya madini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imezindua kikosi cha wanamgambo kitakachohusika na kulinda migodi, kutekeleza sheria zake na kufuatilia kwa ukaribu uzalishaji wa madini. Rafael Kabegele, mkuu wa shirika la madini, amesema kikosi hicho ni wazo la Rais Felix Tshisekedi kama sehemu ya mageuzi ya sekta hiyo na mapambano dhidi ya usimamizi mbovu wa madini ya thamani. Awamu ya kwanza ya kikosi hicho cha kijeshi itakuwa na wanajeshi kati ya 2500 hadi 3000 ambao wanatarajiwa kuanza kazi Disemba mwaka huu 2026 baada ya mafunzo. Kikosi hicho kipya cha dola milioni 100 kinachoitwa Walinzi wa Migodi kitachukua nafasi ya wanajeshi wa kawaida waliokuwa wakilinda migodi na kimefadhiliwa na Marekani pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu. Baadhi ya migodi kama Rubaya ni mojawapo ya migodi mikubwa zaidi ya coltan duniani kwa sasa, iko chini ya udhibiti wa muungano wa M23. Naweka nukta kwa taarifa hiyo mtazamaji. Kwingineko huko nchini Burkina Faso, Rais wa Muungano wa Mataifa ya Sahel AES Captain Ibrahim Traore amelaani mashambulizi ya kupangwa katika nchi ya Mali takriban saa 48 baada ya matukio hayo kutokea. Katika taarifa iliyotolewa Jumapili ya Aprili 26 mwaka 2026 usiku, alitaja mashambulizi hayo kama ya kinyama na kusema kuwa yanaungwa mkono na maadui wa mapambano ya ukombozi wa Sahel. Traore aliongeza kuwa mashambulizi hayo hayawezi kuyumbisha nia ya watu mashujaa wa Sahel kuishi kwa uhuru, amani na heshima. Pia alitoa salamu za rambirambi kwa walioathirika. Alisema mashambulizi hayo yaliyoratibiwa, yaliyopangwa kwa muda mrefu kwa madhumuni ya kuathiri vikosi vya usalama vya Mali na kuwatia hofu raia. Ikumbukwe kuwa Kapteni Traore alichukua urais wa zamu ya AES mwezi Disemba mwaka jana 2025, akichukua nafasi ya kiongozi wa kijeshi wa Mali Jenerali Assimi Goita. Mtazamaji, tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, bei ya mafuta imepanda baada ya duru ya pili ya mazungumzo ya amani kati ya Marekani na Iran kukwama tena. Bei ya mafuta ya Brent ilipanda hadi dola 107.26 kwa pipa, wakati mafuta yasiyosafishwa ya Marekani yalipanda kwa 1% kwa dola 95.40. Haya yanajiri baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema kwamba Washington iliahirisha mpango wa kutuma ujumbe wake nchini Pakistan kwa mazungumzo na wenzao wa Iran.
Ugavi wa nishati duniani kote umekuwa chini ya shinikizo kubwa tangu kuanza kwa vita vya Iran, kwani njia kuu ya bahari ya Hormuz imefungwa. Waziri wa mambo ya nje wa Irani Saidi Abbas Araghchi alichapisha kwenye mtandao wa kijamii kuwa lengo lao lilijumuisha njia za kuhakikisha usafiri salama ambao ni wa kufaidisha majirani wote wapendwa na ulimwengu. Shirika moja la habari la serikali ya Iran limeripoti kuwa Araghchi amewasili St Petersburg, Urusi, kwa lengo la kukutana na kufanya mazungumzo na rais wa nchi hiyo Vladimir Putin. Inaelezwa kuwa takriban thuluthi moja ya mafuta ghafi na gesi asilia LNG hupitia mlango bahari wa Hormuz. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Shukran Zuberi Mgaya kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, jikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Baitul Mali na Tampro watoa zaka ya shilingi milioni 50 kwa watu 100 wenye uhitaji na wanaostahiki. Wadau wa mkonge wabainisha changamoto ya uingizwaji wa kamba za plastiki na magunia kutoka nje ya nchi. Katika rubaa za kimataifa, bei ya mafuta ya panda baada ya mazungumzo ya Marekani na Irani kukwama. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa kapu la habari. Inshallah, kwa majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuleta kapu la habari, mimi Hilali Seif Riyami nikusomea habari za kitaifa. Na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaheri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.